Si mliona juzi tu Nairobi, watu walikuwa tajiri Jumanne, Jumatano walikuwa masikini. Wamama wetu wakakuwa wakanajisiwa. Our women were raped. It's very sad. Many people were killed. Looting, chaos. Hapana. Hata ukitaka ukiwa na lalamishi unafanya kikatiba na desturi na nidhamu. Katiba ya Kenya inasema mimi kama waziri I have rights. Rights yangu lazima iheshimu rights ya Governor Lenku. My rights must not interfere with the rights of the other Kenyan who wants to take his child to school, who wants to do business, ako na mgonjwa aenda hospitali. Unajua lazima mara nyingine kikao kama hii tuongee, kwa sababu sisi wote nchi, hatuna nchi ya spare. Unajua kwa gari unabebanga spare tire. Tuko na nchi ya Kenya inaitwa spare, ambaye tukisahihi tukiharibu tutaenda ku. Alafu mimi sijui dunia imeharibika. Mimi wakati university tukiriot, when I was in the university, saa hii tunasikia mtu mbona mama polisi vile alipigwa. Ukiona GSU ilikuwa inaitwa fanya fujo uone. Si mnakumbuka? Hii Kenya tuko na historia. Saa hii unaona mtu anaingia kwa police station anachukua bunduki. No. I have said yesterday, I will say it today. The Minister for Interior, the IG and our security agents, you must do whatever it takes within the confines of the Constitution to protect our citizens, their property and our country. Hiyo hatuwezi kunegotiate. Hatuwewe tunakuona and Governor Lenku, don't allow that. Yes, and the county security team. You must protect these mothers. You must protect this country. We have no spare country. Mimi watu wa Kajiado mimi nawahisi. Lenku sasa yeye ndio gavana wa Kajiado. Wale walimchagua na wale wasiomchagua. Ama yuko gavana ya opposition? Si ni moja? Rais pia ni rais wa Wakenya wote. Na lazima tugawe nchi kulingana na ile kabila kubwa na hata kabila ndogo. Na mimi nataka niongee na jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wasomali. Munisikize vizuri. Hii maneno ya Ruto ya unity of the nation inafaa sisi kuliko wengine. Sisi ndio tunamanga hii Kenya kila kona. Sijui tunatafuta nini. Kila mahali Kenya ukienda utapata Mkikuyu. Ukipia kona nyingine unakutana na Msomali. Ukipia kona nyingine unakutana na Mkisii ukibahatika. Hata hapa Kajiado, mimi nimefanya siasa hapa Kajiado tangu wakati ile ya Professor Saitoti, General Nkaissery. Sasa wewe kama tunataka tujenge nchi moja, tafadhali tusaidie rais kuunganisha Kenya. Ama kuunganisha Kenya ni shida. Kama uko na shida na mtu, ngojea kura. Si hata Lenku anamaliza second term. Kama uko na shida, hakuna shortcut. By the way, there is no shortcut in the Constitution of Kenya. Msidanganywe. Governor atakaa mpaka 2027, mjumbe atakaa mpaka 2027, MCA atakaa mpaka 2027, senator atakaa mpaka 2027, rais atakaa mpaka 2027, inshallah. Sisi tunasema Waislamu hiyo. Hiyo ndio next election. Wewe ujipange vile sisi tulijipanga wakati tulikuwa tunapambana na kina Lenku.
Sisi tulikuwa raia, mimi na Ruto.
Kitengela that has rolled out, that is end to end, and it is a combination. For CS, we've been trained on the super TOTs. We have
Ndugu wananchi, ningependa sasa wana Kajiado tuoneshe upendo wetu.
And I must appreciate the Ministry of Health because even our healthcare workers got an opportunity in the morning with
Mheshimiwa Waziri, wageni wote, Mheshimiwa Gavana, viongozi wote mliopo, naomba mketi.
Siku muulize umefanya ngapi, atakuwa hapa kabisa.
Seamless healthcare service delivery. So that's
Yes, Waziri. Yes. Umekata hiyo.